Habari wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa kabisa Haswa TV, ni siku nyingine tena ambayo tunakutana mimi na wewe nikiwa hapa katika shule ya msingi Vunja Nazi. Kilichonileta leo ni vingi, lakini cha kwanza ambacho tumeanza nacho ni kuwa pamoja na Mheshimiwa diwani wa viti maalum Bi Arafa Kisera baada ya kufika shule ya msingi Vunja Nazi kwa lengo la kuonana na wanafunzi wa shule ya msingi Vunja Nazi na kuwapa zawadi. Sote tunafahamu kuwa kila kitu tunachofanya bila kuweka muda wa mapumziko basi si salama kwa afya zetu, lakini pia kwenye masomo bila michezo hata akili pia inalala. Bi Arafa ameliona hili na kufika shule ya msingi Vunja Nazi kwa ajili ya kuhakikisha wanafunzi wa shule hii wa kike na wa kiume ama wasichana na wavulana anawapatia mipira kwa lengo la baada ya kusoma wawe na muda wa michezo, na ile muda wa michezo, mbali na michezo mengine, wacheze mpira wa miguu na mikono. Sote tunafahamu siku hizi michezo imekuwa moja ya ajira kubwa kabisa duniani. Kwa hiyo tumeona na tumeshiriki naye, nisizungumze mengi, mwenyewe amezungumza katika kukabidhi mipira hii.
Jina naitwa Arafa Kisera, mimi ni diwani viti maalum. Mimi nimekuja hapa leo shule ya Vunja Nazi kuja rasmi kwa ajili ya kukutana na walimu lakini na watoto wa Vunja Nazi. Nimekuja kumsapoti Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, maana ametuletea pesa za kujenga majengo haya, anatuletea pesa kwa ajili ya mashule, zahanati, analeta pesa kwa vitu mbalimbali. Lakini mimi nimeona nimshike mkono kuja kuwaona wanafunzi na kuwaletea vitu vya michezo. Nimeleta mipira miwili kwamba mchezo ni uhai, mchezo ni somo mojawapo, ili watoto na wao wafaidike, waone burudani. Sikuja na kikubwa zaidi, lakini nasema natoa wito. Natoa wito kwa wafadhili, natoa wito kwa wazazi, natoa wito kwa wadau mbalimbali. Hii shule ina watoto wachache sana. Hii shule ina watoto 58 tu. Kwa hiyo niwaombe wenzangu waje watachojaliwa kuja kuwaletea watoto hawa, kuja kuwaona, kuja kuwatia moyo walimu wetu walioko hapa shule ya Vunja Nazi, na kuona sasa hii Vunja Nazi iliyokuwa inasema haiwezekani imewezekana kwenye wakati wa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Tunampongeza sana, tunamwombea dua, Mungu azidi kumbariki, Mwenyezi Mungu ampe uhai mrefu, amuongoze katika kazi zake, amuondoshee kila mabalaa na kila uadui. Bila kumsahau Mheshimiwa mbunge ambaye ni naibu waziri wa sayansi na teknolojia, kwa maana na yeye ni mojawapo chachu yake ya kupambana ili Mafia ilipokuwa sasa imekuwa kwenye hali nyingine. Ameweza kufanya mambo haya yote kwenye miaka yake mitano hii alokuwa anafanya tukishirikiana naye, maana kuja kwenye madiwani, Mheshimiwa mbunge naye ni diwani mwenzetu. Haya yote tunayapanga kwa pamoja, mwenzetu anatafuta, sisi kazi yetu kusimamia, pamoja na wataalamu, pamoja na wakuu wa idara, mkurugenzi, halikadhalika. Na vile vile siwezi kumtoa shukurani DC wetu Bi Aziza Mangosongo, maana anapenda vitu hivi hasa kuona vina mabadiliko, vinatakiwa viwe ni chachu hasa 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 katika wilaya hii ya Mafia. Karibuni sana wote kuja kutuunga mkono kwenye masuala ya elimu na mambo mengine yote yatakuwepo kwenye wilaya yetu hii ya Mafia.
Lakini mbali na hayo, mwalimu mkuu wa shule hii Sharifa Ngwali naye ametoa shukrani zake kwa niaba ya wanafunzi na walimu wenzake wa shule ya msingi Vunja Nazi. Mengi wamezungumza, mwenyewe ameeleza.
Naitwa Sharifa Mngwali, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Vunja Nazi iliyopo wilaya ya Mafia katika kata ya Kilindoni. Awali ya yote nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia uhai hadi kufikia muda huu. Lakini kwa nafasi ya pekee nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, aliyetuwezesha upatikanaji wa fedha hii na kupelekea kujengwa shule hii ambayo ni shule mpya iliyosajiliwa mwezi wa 11 2023 na Januari 2024 ikaanza kupokea wanafunzi wa darasa la awali na darasa la kwanza. Nimshukuru pia Mheshimiwa Aziza Mangosongo, mkuu wa wilaya yetu, kwa kupigania maendeleo ya wanamafia na kusimamia elimu kwa ipasavyo. Lakini kwa leo pekee nimshukuru Mheshimiwa Arafa Kisera kwa kututembelea katika shule yetu kuja kutoa zawadi kwa wanafunzi hawa, kwani ametambua wazi kwamba shule inapoanza inakuwa na changamoto kadhaa. Hivyo miongoni mwa changamoto hiyo ilikuwa ni upatikanaji wa vifaa vya michezo. Nimshukuru sana Mheshimiwa, Mwenyezi Mungu ambariki kwa kutupatia mipira miwili ambayo wanafunzi wa darasa la nani wavulana wana kwao na wasichana wana kwao. Lakini ushukuru uongozi wa wilaya, mkurugenzi na timu yake, Mheshimiwa mbunge pamoja na mwenyekiti wa halmashauri, kwani ndio waliopambana kusimamia mradi huu na hatimaye kufikia hapo ulipofikia. Niwashukuru sana wazazi wote wenye wanafunzi wa shule hii, kwani wamekuwa wakishiriki katika kuandaa mazingira kama ambavyo mnayaona. Nawashukuru sana. Lakini nitoe wito kwa wadau mbalimbali, viongozi wetu watambue kwamba shule yetu ni mpya, bado vitendea kazi havijakamilika. Niombe sana kwa kuendea mwaka mwingine ambao ni 2025, hivi watukumbuke kwa upatikanaji wa vifaa. Lakini pia nitoe wito kwa wakazi wote wa Kilindoni, hususan jirani na mazingira ya shule ya msingi Vunja Nazi, waje kuandikisha wanafunzi wapya, kwani dirisha la uandikishaji limefunguliwa. Darasa la awali miaka 5, darasa la kwanza miaka 6. Lakini hata wanafunzi ambao wenye uhitaji maalum, walemavu, wasiwaache nyumbani. Nafasi ipo, serikali inatambua ikijali kwamba wanafunzi wote ama watoto wote wenye umri wa kuandikishwa waandikishwe na kuweza kupata elimu. Lakini pia nitoe wito kwa wakazi wa kitongoji cha Vunja Nazi. Kuna wale wanafunzi ambao hawakubahatika kuandikishwa shuleni kwa miaka ile husika, labda darasa la awali na la kwanza, wameshapitiliza na miaka 7, 8, 9 hadi 10. Niseme kwamba Vunja Nazi tunapokea wanafunzi wa darasa la MEMKWA, wawalete, madarasa yapo ya kutosha, watapata elimu inayostahili. Niwashukuru sana, niwatakie kila la heri. Karibuni shule ya msingi Vunja Nazi.
Basi hadi kufikia hapa sina la ziada. Endelea kuangalia Haswa TV. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza, gusa neno subscribe ili upate notification na kila tunapoweka taarifa unakuwa wa kwanza kabisa. Lakini niwaambie pia, niwakumbushe tu jambo moja, wale ambao mnaangalia Haswa TV, tarehe 27 tukachague kiongozi aliye bora ili kuhakikisha katika mitaa yetu wanatuongoza vyema kabisa. Fahamu kuwa tarehe 27 ndio tarehe ya